After kuona hii video, I must say one thing. Goodluck is one of the highest, ama atachukua the first place kwa the most ranked idiot who has ever walked on planet Earth. Ulipatiwa gari 2021, sawa? Gari ulipatiwa 2021 juu ya kwenda kwa kanisa ukaimba. Tuko 2025. Unataka kuniambia ndugu yangu, hizo miaka zote haukuwa unajua hii gari umepatiwa si mzuri na Mungu wako hajai accept? After umeendesha gari for more than 2 years ndo unaenda kuchoma gari. Yaani hata sijafika point. Huyu jamani duanzi. Unajua na wacha nitumie ile lugha Watanzania wanaelewa. Huyu jamaa ni mshenzi. Tumeona hata mnakumbuka, kuna point hapa politicians walikuwa naenda kwa kanisa, wanatoa pesa. Wakenya tukasukuma watu wa kanisa, pesa ikarudishwa, si ni ukweli? But hao watu hauwezi chukua pesa ile umepatiwa, kama ni mbaya rudisha. Unajua kitu ilifanya kanisa ilifanya, ilichukua hiyo pesa ikarudisha, haikuchoma hiyo pesa. Sasa bro, hii ni gari ungerudishia huyo mtu. Mnajua, wacheni wasomee Matthew 5 verse 45 inasema that you may be sons of your father who is in heaven, for he makes his sun rise on the evil and on the good, and sends rain on the just and on the unjust. I think hii ni verse moja, kama umeona content zangu nimeiquote sana. Mungu, sisi kitu Mungu anatuambianga kama watu wale wanaishi kwa hii earth ni to avoid watu wicked. Wicked. Unajua kama amekupatia rudisha. Hiyo ndo kitu Mungu anakuambia, avoid wicked people. Wacheni wasome Proverbs 4:14 to 19 inasema, do not enter the path of the wicked and do not go in the way of the evil men. Avoid it. Do not travel on it. Turn from it and pass on. Tuko pamoja? For they do not sleep unless they have done mischief, and their sleep is taken away unless they cause some to fall. For they eat the bread of the wickedness and drink the wine of violence. But the path of the just is as the shining light that shines more and more unto the perfect day. The way of the wicked is as the darkness. They do not know at what they stumble. Unajua, mkiona hata Wakenya wanachoma vitu za mapolitician, hiyo ni taxpayers money. Yeah, like, hiyo ni pesa ya taxpayers wameiba. Lakini huyu kuchoma hii gari, yani ni ujinga. Hajui vile gari ilinunuliwa, si pesa yake. Huyu ni duanzi. Kitu Biblia inasema ukishaona ule mtu ni wicked, sisi kama watu tumewekwa kwa hii dunia ni kuwarn watu msiende kukaa na ule mtu, that guy is a wicked guy, unamuavoid. Sawa, hiyo ndo kitu huyu Goodluck angefanya, angechukua gari ya wenyewe arudishe. Huyu ni mtu mjinga sana. Imagine huyu kijana ameendesha hii gari for over 2 years. Kuna kitu ingine inasemanga kuonesha Mungu mgongo. Unajua Mungu anakuongelesha lakini unageuka, instead ya kusikia kitu Mungu anakuambia unaonesha Mungu mgongo. Hiyo ndo kitu Goodluck anafanya. Tusikatae, kuna kitu inasemanga the most generous people kwa hii dunia, wale watu wanatoanga do sana ni madrug dealers. Sawa. Ukiangalia life ya Pablo, Pablo alikuwanga mtu alikuwa anapendwa, Escobar alikuwa anapendwa hizo area zao. Juu Pablo, mnakumbuka at some point Pablo alijaribu kusimama but ile picha yake alipigwaga akaonekana yeye ni criminal, ndo ilimzuia. But ukiangalia vitu Pablo alikuwa anasaidia nayo hiyo community, maji, vitu mingi sana. Unajua, of course hiyo pesa ilikuwa mbaya, but akiitoa ilikuwa inasaidia watu. So hii gari ingesaidia mtu. Tukiongea tu kweli, hii ni gari hata ingeuzwa ingesaidia watu wawili watatu, because hii ni pesa.
As much as tunaishi kwa hii dunia na tunapenda Mungu, pesa ni pesa. Hatuwezi kataa mambo ya pesa. Pesa iko hapa, like ni kitu ina control. Bila doa huwezi fanya 1 2 3 4 5. Hata ukiwa mtumishi wa Mungu bila pesa huwezi move. So my question to this guy, this idiotic man called Goodluck, mtu mjinga sana. Umeendesha gari for more than 2 years ndo ukajua huyu pastor si mzuri. Huyu jamaa mkiangalia hata vizuri, mnajua mziki yake ilikuwa imeenda chini. Unajua and Watanzania wamejulikana sana kwa kutaka attention. Unajua Tanzanians are the biggest clout chasers. Juu hata wakichasingi clout wanajua kuchase clout kushinda Kenya, that's a fact. Mziki yake ilikuwa imeenda chini because mimi nikiangalia hii video naona huyu ni kijana tu mjinga anatafuta attention. And this is not a man ule ana consult Mungu. Hapana. Because I want to tell you guys one thing. Huyu kijana angekuwa anajieka kwa presence ya God, angechukua hii gari. Ile madhabahu ilimpatia hii gari, aendeshe hii gari hadi huko. Sawa, aendeshe gari hadi huko, arudishe gari kwa madhabahu ile alipatiwa, na aseme, "Pastor, mimi sikubaliani na wewe because of 1 2 3 4 5 kama mwanaume. Mimi sikubaliani na wewe 1 2 3 4 5 na hii ndo gari yako." Na hiyo ndo angetuwekea kwa video tuone ni mtu, because mnasikianga mwanaume yote anataka kukuaddress na anakutumia message. Huo ni mwanaume anakuogopa na ni mwanaume si mwanaume. Huyu ana face mtu kwa kamera. Na wacheni niwaambie kitu moja. Unaona hata kama Goodluck amegundua huyu pastor ni wa shenanigans na ndo maana amechoma hii gari. Hivi ndio Mungu amechoma career ya Goodluck. You don't do this. Huyu mzee kutokea tena kwa mziki itakuwa ngumu. This guy will not rise again. Siwadanganyi because ile action ameifanya vibaya. Unajua vile ameretreat vibaya. Hii mbele ya Mungu haikubaliki, na ndio maana nimewasomea Matthew 5 verse 45. Mungu anaichanga jua, he makes his sun rise to the just and unjust. Kuna mambo ingine unaachianga Mungu, lakini wewe unakaa mbali na watu wicked. Lakini I want to tell you guys leo, Jumapili, Goodluck career yake imeisha. Huyu jamaa hapandi tena. It will be very hard because hii ni kiburi. Huyu kijana ako na kiburi na saa hii haongozwi na hata na wisdom, anaongozwa na kiburi. Bro, umeendesha gari for 3 years, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025 ndo unajua gari iko na mapepo. Wewe ni mtu mjinga. In fact, kama umeendesha gari for that long na huko unajua hiyo gari ni mbaya, then you're not a man walking na spirit ya Mungu, because mtu yote anatembea na spirit ya Mungu angejua hiyo hiyo mwezi. Mtu yote anatembea na spirit ya Mungu angejua mapema. In fact, tunasemanga spirit ya Mungu inakuambianga, intuition inakuambianga. Unaona ile unaendanga kufanya kitu una feel hii kitu si positive. Ile tu vile unaendanga kuifanya, the moment unaamka hivi unataka kwenda kufanya hiyo kitu. Saa hiyo ndo unajuanga hii kitu unaenda kufanya ni ya ufeduli. The moment unaamkanga hivi, yani hata mtu ni kama zile mshasikia hizo story. Mshasikia hizo story ile, mimi huyu msee alinipigia. Hata kitu ikaniambia nisiende na sikuenda, na ukasikia ngori ikatokea. Ushasikia hizo story? Mimi nilikuwa nataka kupanda hiyo gari ilikuwa kwa stage, lakini kitu ikaniambia nisipande hiyo gari. Vile nilipanda hiyo gari ingine, hiyo gari ingine ikafanya accident. Huo ni mtu akiongeanga hivyo ako guided by the spirit of God. Lakini mimi nashangaa wewe unajiita aje mtumishi wa Mungu, umegoja karibu miaka 3 after kuenjoy gari. In fact, hapa mimi naweza sema huyu kijana as much as pastor ni mtu wa kifedule, sahii ndo amejua huyu kijana hayuko guided na spirit ya Mungu. For a fact nawaambia, take that to the bank. Huyu kijana yuko guided by the spirit of God because God kama mtu anaamkanga daily anaomba, mtu anaamkanga daily anajiweka karibu na God, like anatafuta ile hiyo inner self spirit yako ikuguide, bro, angekuwa ameshajua. Sasa wewe umegoja 4 years ukuja utuchesie clout. In fact you are a prideful man.
You are a man, in fact, you are a man full of pride. Watanzania, Watanzania, nashangaa. Watanzania mmekuwa maduanzi hivi. Nilikuwa nafikiri Watanzania, unajua saa ingine wasanii wenyu wakiongeanga wako na hekima, lakini hii jinga, huyu ni mtu mduanzi sana, mtu wa kishembe tu. Mm. Hii ni kiburi. Kama mtu amekupatia kitu, rudisha, rudisha. Nanipata, rudisha. Na ndio maana wacheni niwaambie, mkisoma Old Testament, mkiangalia kwa nini Saul alirejectiwa na Mungu, because Saul aliaccept, akachukua vitu zile Mungu hakuwa anataka. Mungu alimwambia zidestroy na huko, sawa, zidestroy na huko. In fact, God ajai kubali burnt offering ya vitu za the wicked. God anatakanga ziharibiwe na huko. Usizibebe. Makosa kwanza huyu Goodluck alifanya ni kuchukua. That's the biggest mistake huyu jamaa alifanya, because you don't accept anything from the wicked. You don't. Accepting anything from the wicked, hiyo ni dhambi. Na ndio maana Proverbs inasema do not associate with the wicked. But this young idiotic man aliamuka aka accept gift ya the wicked. In fact, God alimreject Goodluck the moment Goodluck aliaccept hii Mercedes. If Goodluck right now is saying, sawa, hii kitu imetoka haikumpendeza Mungu, wewe Goodluck ulishafanya dhambi. And vile God aliambia Saul, nimekunyang'anya ufalme, hivyo ndo ulinyang'anywa, because Mungu anasema do not accept anything from the wicked, do not associate with the wicked. Wewe ulichukua zawadi ya the wicked, as you say, ulichukua zawadi ya mtenda dhambi, ukaichukua, ukaendesha, ukaenjoy, ukaenda nayo studio, ndo baadaye unaamka. Na Mungu akisha kureject, wacheni niwaambie, amekureject. God akishasema I don't want you, I don't want you. Tunaweza angalia watu wote walika, hata Moses Mungu alimwambiaje, hautaona the promised land. Na vile Saul Mungu alimreject, alimreject. So Goodluck, wewe jua kwanza kuchoma hii gari, God amesha kureject. Accepting, ulisha accept. Sasa wewe pia ukaenda ukafanya vitu zako huko za swara, ndo sahii ati unajutia. My friend, it doesn't work like this. Na hata before 2021 mziki ya Goodluck ilikuwa ishaisha. Kama mnaweza kumbuka vizuri, before 2021 mziki yake ilikuwa ishaisha. Aisha, wewe jamaa mjinga sana. Hmm? Mimi unajua, nimeangalia hii video ikianza, nilikuwa nafikiri kuna wakati Rayvanny, msanii kutoka Tanzania, pia huyo ameisha, but hiyo si point yangu. Kuna wakati Rayvanny, msanii kutoka Tanzania, aliweka nyumba ingine ambao wakachoma. So mimi nilikuwa naangalia hii video nikifikiria huyu jamaa anafanya video ama anafanya content. Bro, nimeangalia hiyo video ikianza, naona hii gari ilienda hapo vizuri, kijana na kiburi, nikaona gari imefika, gari imefunguliwa, imefunguliwa bonnet, like the car is working. Lakini na understand Goodluck because nimesema kitu moja, Goodluck, Mungu alikureject before, so hata ungerudisha hii gari, unaona Goodluck, ungeamua kurudisha hii gari kwa mtumishi wa Mungu bado haingefanyika because already God alikuwa ashakureject. Ungeamua sasa, mimi kama Goodluck narudisha hii gari, haingefanya kazi. Hmm? Haingefanya kazi. Mungu ashakureject, there's no coming back. Hmm? Juu hata nikiuliza hit ya Goodluck ya mwisho ilikuwa lini? Nawauliza tu, hit ya Goodluck ya mwisho ilikuwa lini? Hit yake ile alifanya ya mwisho, sasa hii ni ngoma Goodluck amefanya.
Kuna wakati alikuwa anatesa sana. But my question to you guys, hit ya Goodluck ya mwisho ilikuwa lini? Hmm? Goodluck, msanii mpumbavu. Hmm. Msanii mpumbavu sana. 2 years ago. Hmm. Hit yake ya mwisho. Ngoma zake zimekuwa hazisikiki. Ungemrudishia. Jamaa mjinga sana huyu jamaa.